Africa, ambapo ni kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Ukisikia tunakueleza kwamba kinakuwa kwa kasi sana duniani, enda tu kwenye Google atazama vile tunavyotafutwa sana, hivyo ndio utajua kwamba tuko vipi. Ndio maana tunazidi kukua na tunaomba tufike FM ili tuweze kupiga mawimbi ya FM ili tuweze kuletea watu habari za kuwa impacted, empowered and inspired. Ndio habari ambayo tunawaletea kwamba ni ili uweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho tunahitaji kuweza kufanya kwa wakati upi na kwa wakati upi. Basi na baada ya kuweza kupatia ukweli, basi tunakupatia burudani. Sasa hivi ninazungumzia swala kwenye marriage mathematics, msikilizaji, leading causes of infidelity in marriage. Vini vinavyosababisha watu kuweza kuwa kwenye ndoa lakini ni wana vibiriti ngoma, wanaruka kule nje. Ya. Ni juma hili nimeona kwamba kuna mwimbaji fulani wa nyimbo za Injili, mme wake amemwanika wazi akisema kwamba tagusana ama ameweza kujamiana na watu wapatao 20 na. Jamani. What causes infidelity in marriages? What causes leading causes of infidelity in marriage? Number one, rushed marriages. A lot of people are getting married for society, for their parents, because they had a baby together or just to be called husband and wife. This rush into marriage or getting married for the wrong reason will lead you to struggle to be faithful as you married a stranger or someone you don't connect with. A connection can be worked on if you both are willing. Number two, emotional neglect. The key component here, dear listener, in any relationship or marriage is companionship. If you don't attend your partner's emotional needs, someone else who values your partner more will be willing to do so. Most affairs start as an emotional bond. Cultivate emotional intimacy between you two. Communicate warmly and often. Don't push your partner away. Create no vacuum. Don't create any vacuum. Number three, old habits. If during your singlehood or younger years or in your past relationships you used to be casual about sex and you don't deal with your past, you will do the same in marriage. Take stock of your habits. Leave behind dangerous habits. Number four, bad company. The wrong friends will incite you to be unfaithful and even cover up for you because most likely they are also having affairs. Surround yourself with friends who will keep you accountable. Sio marafiki ambao wanakuambia ingia kwenye umang'aa, wewe unakubali kuingia kwenye umang'aa, umeoa, umeolewa, wanakuingiza kwenye umang'aa, unaanza kuwa very loose. And so many people wamedestroy destiny yao kwa sababu ya kupenda kukuwa na wanaume wengi kwenye mwili, wakifikiria kwamba wakiwa na wanaume wengi sasa ndio wamepata utajiri. Mtu anakununua kwa chakula, kwa chips na kuku, anakununua kwa sababu ya lift, amekupandisha kwenye gari, anakuacha kwenye mahangaiko makubwa. Ndio unahitaji kuwa Canaan, but because they are in Cairo, wametaka kuwa Cairo. Number 5, sexual frustration. When your sexual needs are not met at home, I repeat here, when your sexual needs are not met at home, when you have a wife who keeps making excuses or seems disinterested in making love, When you have a husband who makes having sex all about him, or who no longer desires you, this can lead to frustration, dear listener, that makes you vulnerable to temptation. You become unvaluable to temptation. Take care of each other's sexual needs. Husbands, learn to touch your wife, to foreplay, and how to give her pleasure, even if erection doesn't last or you ejaculate too soon. One, learn to be sexually engaged, to communicate that you want to and to seduce your husband. Number 6, perpetual misunderstanding. If you two keep arguing over the same issue, you will grow apart. Every now and then you are arguing about the same issue. I promise you today, using this particular morning show, you will grow apart. Soon you will find someone of the opposite gender to vent to and who will make you feel more understood than your spouse does. An affair will sprout. Learn to solve issues quickly as a couple. Seek to understand each other. Keep off the little folks. Hivi vitu ndogo ndogo tu ambazo zinafanya mnasumbuana, mbona unaziweka karibu? Number 7, working environment. For many, the current working environment is not pro-family. You spend 5 or sometimes 6 days a week at work, early morning till evening, spending more time with colleagues who sometimes wear seductively or flirt a lot as you give your spouse and children and exhausted you. This is why a lot of affairs happen at work, in that office. The one you spend more time with, you create a bond with. Who are you spending time with? You are creating a bond with. Be deliberate about spending time with your spouse. Let your spouse know you are close colleagues. Take a shower immediately when you come home to give your spouse a fresh you. So unapatia mtu uko exhausted, hata wengine hawaogi. Alafu unataka kuoga na mtu usiku. Saa 8 ya usiku, saa 7 ya usiku unataka kuoga na hukuoga wakati unaenda kupumzika. Unanuka jasho. Number 8, lust. Lust makes you self-centered and leads to sex addiction that is all about you and your organism. No, no, no. This will lead you to use multiple people even when you have someone you should be committed to. You have someone you are supposed to be committed to, but because you lust, you are unapiga piga macho kama mwewe. The cure for lust is love. Love someone that you are married, you are married, full stop. Even God. Sasa wewe unaenda unajianika kwa mwanaume mwingine, unajianika kwa mwanamke mwingine, anaona uchi wako, hata huna aibu. Alafu unafikiria sasa Mungu, unafikiria sasa mko wawili mmejificha na Mungu anakuona tu. Anaona ujinga ambao unafanya. Because he's the one who controls the heavens. Anashangaa mbona una. That's why watu wengi wako Cairo. Unaweza omba kitu kwa miaka mingi na huwezi pata, na kuna mwingine tu hata aombi anapata. You have blocked your day kwa sababu ya vitu kama hivyo. Think more than just yourself. Get an accountability partner. Seek counseling. Ignore messages, social media groups, and sex talks that fuel lust. Yeah? Number 9, distance. Distance exposes you both to potential temptation as it robs you face-to-face interaction with which grows intimacy. If you lack self-discipline, hauwezi kaa mbali na mume wako, hauwezi kaa mbali na mke wako, kwa sababu ukiwa ambacho kitakufanya uendelee kumpenda ni kuwa discipline. You might fall for someone physically close to you to take the place of the one who is far from you. If you are in a long distance relationship or marriage, use technology to communicate often. Be accountable to each other About where you are and with who, and the season of being far from each other soon. Kuna watu wako kwenye marriage lakini anafungua simu yake nikaa yani kama benki, saa 2 asubuhi inafungwa saa 11 jioni. Kutokea pa na piga masaa 3, saa 4, saa 5, saa 6, haitashikwa kwa sababu ako na affairs. Na hiyo mimi nakuchanua ndio uishi mjini vizuri. Number 10, help turned romantic. A lot of people start as a genuine desire to help someone of the opposite gender, only for romantic feelings to develop because the helper and the one being helped start to feel needed. It is good to help, but when you help someone of the opposite gender, involve your spouse. Muhusishe rafiki yako ambaye ni mpenzi wako. Number 11, career. Some careers will put you in sexual charged environments or cause you to travel a lot. And if you are weak, wewe ukiwa very weak, you will have sexual encounters with others. As you pursue a professional you love, keep your family as a priority. Just keep your family as a priority. Number 12, revenge. Some people become unfaithful because their spouse is unfaithful. You might think that you are pushing your spouse, but actually you are stopping low as you abandon your principles. Just because you are hurt doesn't mean you go out of character. Don't let your spouse mistakes make you become who you are not. Sisi kwa sababu ati alifanya pia unaenda kufanya. Yeah? Kwa sababu amefanya pia wewe unataka kufanya. Hapana. Usibend law. Number 13, identity crisis. When you have a low self-esteem and doubt yourself, it is easy to use your sex appeal to give you a confidence boost. As a man, you will find yourself pursuing multiple women to have sex with them just to prove you can. As a woman, you will find yourself entertaining men, flirting with them, and having sex with them to see if truly you are beautiful. Find yourself and love yourself. When you are lost, you will hurt those around you, especially your spouse. Number 14, pornography. In the society that you are living in, people are tend to be tempted, and people, even you find those content creators, they are using this kind of thing to lure people into viewing their content. Once your mind gets used to desiring images and videos of porno stars, soon your mind will real sex with others as you have trained it to desire more than your spouse. Teach your mind to focus on your spouse alone. Stop. Hii inamaanisha hata kama ni kuachana na mambo ya online, wachana naye, kwa sababu afadhali uingie kwenye online ujipate umeanza kuwa msharati. Financial struggles. Sleeping with their employers, bosses, clients, financiers to get a job or promotion. If you use sex to get it, you will use sex to keep it. I can assure you, kama ulitumia ngono, ulitumia sex kupata kazi, utaendelea kutumia hiyo sex kudumisha hiyo kazi ikakae mikononi mwako. Don't be a sex slave to a boss who doesn't value your potential and merit. Your spouse will not be happy eating food or living in a house with you had to give your body to get. Your guilty will ruin your marriage. Find noble ways to prosper. Walisema ninunua. Nimejifunza sana wakiwa wanazungumza. This is now the reason I can understand why they were talking like that. Usichukule nyama. Afadhali sukuma zako tu kama uliingia na sukuma, kwa sababu alinunua na ilinunuliwa aje?
16, curiosity. When you are curious about threesomes, orgies, how sex with other people of different ages, tribes or cultures feels like, you will find yourself in a complicated mess. Marriage is not for furious, or maybe it's not for what we call curious people, but committed people. Ndoa watu ambao wanaonjaonja ni kama njugu karanga. Ndoa ni watu ambao wameamua kwamba mimi nimeamua, nimeoa huyu mwanamke ni black kama makaa, huyu ndio mtu nakaa naye. Nimeoa ni mwembamba kama kijiti, huyo ndio mimi Mungu alipanga nikuwe naye. Nimeoa mtu mzito, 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 mtu mnono mzito kabisa, huyo sasa ndio Mungu alipanga. Nimeoa mtu mrefu mrefu, huyo ndio Mungu alipanga. Nimeoa mtu mweupe mweupe, usidharau. Number 17, false accusation. Some they are disappointed that their spouse accuses them of cheating, so they go out to cheat to prove their spouse right. This solves nothing but compounds problems in marriage. If you know you are innocent, assure your spouse to help deal with his or her fears and insecurities. Number 18, alcohol. Many have found making or waking up in bed with someone not with their spouse because of alcohol, and they don't know how it happened. Mtu anashangaa amelala na mtu kwa nyumba aje? Yeah. Ulimuokota kwa baa huko, sasa wewe aje? Mpaka unajichukia, umeingiza shosh. Yeah. Umekaa na shosh kwa nyumba. Yeah. Unashangaa huyu shosh aliingiaje hapo? If alcohol makes you do things you regret, why drink? Mbona ukunywe pombe? Wengine wako that's impatient. Number 19. Some people give up on their marriage too easily and quickly, and once you have emotional checked out, your body will yield to other people's bodies. Marriage is not for quitters. Ndoa sio kwa watu ambao wanakimbia ndoa. Don't be irrational. Quitting your marriage when then wanting it back. Unakimbia ndoa, mara unataka ndoa. Na ukikimbia unaenda unafanya upumbavu. Number 20, unfinished business. An ex that you were sexually involved with can be a huge threat to your marriage. An ex, mtu ambaye mliachana naye, anaweza kuwa ni mtu wa kuja kudamage ndoa yako. Especially if you didn't fully end things. You will find yourself running to him or her when things between you and your spouse are bad. And due to history, things can get intimate very quickly. Yeah. If you are weak, is your present and future, be accountable about your past. Number 21, friends with the blooded lines. A friend of the opposite gender can get so close that you let your guard down and boundaries get crossed. Learn to draw the lines, especially when you feel you are being drawn away from your spouse to the point where you are defending your friend but ignoring your spouse. Number 22, lack of vision. You and your spouse have nothing to look up to together, and you have reduced your marriage to just doing chores and paying bills. You will easily abandon your marriage and build a vision with another. Mnakutana tu, hey, bili hazijalipwa, baba nani, hey, hujalipa hii, hujalipa hii, hey, hujalipa hii, hii. Hakuna wakati mna maono. Utatafuta mtu mwenye ana maono, kwa sababu hakuna mtu anapenda kukaa na mtu hey. People commit best when they know where they are going. Watu commit wakijua wanaenda wapi. Watu huwa wanajicommit zaidi wakijua wanaenda wapi. Namalizia kwa kusema hivi, msikilizaji, kwenye Marriage Mathematics siku ya leo. Huko na milima, Whether it be a fight, alone, or even the first few weeks of postmortem, it is critical important in these circumstances to remind yourself of your commitment to your marriage. Of infidelity when you start looking for comfort outside your marriage. Ndio maana wengi sana wana oversharing with another woman. Hey, unajua mke wangu, unajua mke wangu. Na mwanamke yule anasikia tu, anasikia tu, alafu anajua huyu kwa sababu kuna kitu anatafuta kwako, atakiokota vizuri, kwa sababu unajua mume wangu, unajua mume wangu, unaeleza mwanaume mwingine, atakuweka chini, atakutumia, atakutumia. Na man to sing, Lord, it is hard to be humble when you are perfect in every way. These words still resonate decades later because one of the most difficult things for a man to do can be admitting that he has done something wrong. Wanaume huwa hawakubali makosa haraka. Ukimpata mmoja, huyo ni mmoja ambaye amepatikana katikati, ni maharagwe moja katikati ya mahindi mingi. And so one of the causes of infidelity can be when we let our pride to do the talking, and instead of owning the bad behavior. Men, wake up. Wake up. Wake up. Nimetumia muda wangu mwingi kuzungumzia eneo hili kwa sababu ni vitu ambavyo vinatendeka. Leading causes of infidelity in marriage. Na hii ni marriage mathematics. Good morning. Naitwa Cantona Joseph.